Mganga. Mganga. Mganga.
Nimekuja kijana wangu, eleza shida yako.
Mganga. Mimi hapa nimetoka kwenye familia ya watoto 12. Lakini katika watoto wote 12 wa kike wameshaolewa, wa kiume wameshaoa. Sasa nimekaa nyumbani wananizongazonga, kwa nini hauowi, kwa nini hauowi? Lakini ili niepushe aibu hii nikaenda kupanga. Lakini kila mimi nikitongoza mwanamke ananikataa. Baadhi ya familia yangu wananifuata nilipoenda kupanga, wanakuja kunizonga, oa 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 oa. Sasa ndo nimefunga safari kutoka nyumbani mpaka hapa mganga, nahitaji msaada wako.
Msaada utapata kijana wangu. Unahitaji mwanamke wa kuoa.
Ndio haswa.
Mwanamke umempata, ila nitakupa mwanamke kwa masharti. Kama utaweza utakuwa tajiri sana, maana yule mwanamke ni mtajiri wa matajiri.
Sawa mganga, mimi nitajitahidi kufuata masharti utakayonipa. Lengo na madhumuni niweze kuepusha aibu hii mganga. Naomba please, I beg you, if you will help me, I will give you a gift. Please mganga, nisaidie.
Takusaidia kijana wangu na masharti ninayokupa, kwa sababu umepanga chumba kimoja. Utakapotoka hapa kuelekea kwako, hupasi kuongea na mtu yoyote yule, hupasi kusalimiana na mtu yoyote yule, wala hupasi kugeuka nyuma. Endapo utayaweza masharti, utakuwa tajiri sana kijana. Sawa?
Thank you so much mganga. Mimi nitashukuru sana, na kama nilivyokuahidi, I will give you a gift.
Mwanamke mwenyewe ndio huyu, umemwona?
Mimi?
Ndio wewe hapo.
Mganga, mimi sina hadhi ya kutembea na mwanamke kama huyu. Siwezi kuwa na huyo. Hawezi kunikubali. Hawezi.
Usiogope kijana wangu, ndio maana nimekwambia mwanamke ni tajiri. Endapo utaweza masharti, utakuwa tajiri. Achama nikupe dawa. Waweza kuondoka kijana wangu, zingatia masharti.
Mdogo wangu, unajua binti akifika miaka 20 anapoteza na mvuto eh? Lakini kwa sababu tunamuona kabisa kwamba kijana Almas yupo serious kutaka kuoa mwanamke, unaonaje ukiolewa naye?
Sawa, mimi nipo tayari.
Sasa changamka mama, unaweza ukaenda hata kwake ukaoshosha vyombo pale nini, mwisho siku unakuwa mtu wake ujue.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mimi nimechoka mtaani kote huko.
Nafanya hivi.
Naambiwa tu dada yako haolewi, haolewi, haolewi. Miaka 20 tayari ujue. Au Almas unamchukuliaje labda?
Mimi namchukulia, yaani tuseme nampenda kweli.
Yani unachoka, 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 mwisho siku unakuwa mke wa nani? Mama changamka mdogo wangu.
Sawa kaka.
Ndio upo wewe, najivunia wewe. Mtaani kote huko. Naulizwa vipi? Mdogo wangu kuna maajabu gani? Mbona ulewi? Fanya hivi basi mdogo wangu. Sasa unajua juzi ulinifresh, ulifanya fanya usafi, nilipenda eh? Fanya kama leo basi. Fanya leo, fanya kama juzi. Anakuja wifi yako.
Au usiwaze.
Yani usiniangushe sasa, sawa? Ngoja kacheki mechi mie.
Poa. Haya poa. Oh wow, Almas. Almas. Kakaangu kaniambia kwamba anatafuta mke wa kuoa na mimi nipo tayari kuolewa na wewe na kupenda Almasi.
Nitakuwa mke bora kwako, nakupenda sana Almasi. Almasi, mbona unanifanyia hivi? Mbona unijibu Almasi, nakupenda. Almasi nakupenda, nakuomba nikubalie basi Almasi.
Niachie.
Almasi nakupenda, usinifanyie hivyo.
Niachie. Niachie, ushaniharibia. Niachie.
Naomba, nakupenda Almasi.
Achia wewe, oya, niachie wewe. Ah. Unaogopa nini? Wewe ndo chanzo. Ulitumwa umsemeshe. Sasa faida yake ndo hii na kumaliza. Almasi! Ah! Ah! Mdogo wangu.
Nilikwambia kijana wangu, nitakusaidia. Huyu Almasi sio aliyemuua mdogo wako, isipokuwa alikuwa na tatizo la kukataliwa na mabinti wengi sana. Nilimpa masharti wakati anarudi nyumbani kwake, maana alisema amepanga chumba kimoja. Nilimwambia asiongee na mtu yoyote njiani, wala asigusane na mtu. Alipokuwa njiani alikutana na dada yako. Dada yako akamlazimisha kuongea. Hakuweza kujizuia kwa sababu ni mgeni katika ulimwengu wa haya mambo. Akaongea naye. Yule jini ambaye nilipaswa kumpa kama mke aishi naye akakasirika, akaamua kumuua dada yako.
Oh shit. Kwa mganga unamaanisha kwamba huyu si ndiye aliyemuua?